Ndugu zangu wapendwa, hivi utajisikiaje ukiambiwa kwamba sala bila moyo wa majitoleo ni kelele katika masikio ya Mungu? Ndugu zangu, huwa tunakwenda kusali kama Kaini na Abeli walivyofanya. Swali la kujiuliza, hivi sala ninayosali ni ile ya Abeli au ya Kaini? Sala bila moyo wa majitoleo ni kelele mbele za Mungu. Nabii Sira sura ya 35 aya 6 anatuambia usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Na tukisoma ile aya ya 8 anasema sadaka ya mtu mwadilifu huipaka madhabahu mafuta na harufu yake nzuri hupanda mbele za Mungu mkuu. Tukiendelea kusoma aya ya 9 inasema sadaka ya mwadilifu hukubaliwa nayo haitasahaulika milele. Je, sadaka ya kweli ni ipi? Kwanza, sadaka ya kweli ni ile inayotolewa kwa Mungu wa kweli na si kwa miungu. Maana sadaka kwa miungu ni hasara tu. Pili, sadaka ya kweli ni ile inayotolewa kwa hiari, upendo, kwa ufahamu na utashi kamili, sio kwa ujinga, na ni ile inayotolewa kwa wema na utakatifu. Na tatu, sadaka ya kweli haina unafiki. Ndugu zangu, tukizingatia haya matatu, tutatoa sadaka za kweli na zinazompendeza Mungu, na hasa nyakati zile tunapomkaribia katika sala. Hebu sasa tutafakari sifa moja baada ya nyingine ya sadaka ya kweli. Kwanza kabisa, sadaka ya kweli ni ile inayotolewa kwa Mungu wa kweli na si kwa miungu. Maana sadaka kwa miungu ni hasara tu. Wana wa Israeli walitolea sadaka kwa miungu iliyoitwa Baali badala ya kwa Mungu wa kweli. Mungu akapokea kilio cha nabii Eliya, mvua haikunyesha tena katika Israeli ili watu tu wageuze mioyo yao. Eliya aliomba kwa bidii watu waache kumwabudu Baali na watolee sadaka kwa Mungu wa kweli. Mungu akaleta ukame mkali juu ya nchi ya Israeli. Yezebeli, malkia wa Israeli, alipopata taarifa kwamba Eliya ametabiri hayo yote, alitaka kumuua, na hivyo Eliya akiongozwa na Mungu alielekezwa akimbilie mashariki mwa Yordani. Huko atalishwa na kunguru, na baadaye anaelekezwa tena aende Sarepta katika nchi ya Sidoni ili mama mjane amlishe huko. Ifahamike kuwa Sidoni ni nchi ya kipagani na ni nyumbani kwa huyu Jezebel. Jezebel aliolewa na Ahabu mfalme wa Israeli. Kwenye nchi hiyo ya wapagani waliabudu Mabaali, lakini Mungu alimpatia Eliya hifadhi katika nchi hiyo, tena kwa mjane, katika nchi ya adui yake Yezebel. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 4 aya 25, Yesu anasema, na wahakikishieni kwamba walikuwepo wajane wengi katika Israeli wakati wa Eliya, mvua ilipoacha kunyesha kwa miaka 3.5, pakawepo na njaa kuu nchi nzima. Lakini Eliya hakutumwa kumwokoa hata mmojawapo wa wajane wa Israeli, isipokuwa alitumwa kwa mjane mmoja wa kijiji cha Sarepta katika nchi ya Sidoni. Hasara waliopata Waisraeli kwa pigo la ukame na njaa ilitokana na kutolea sadaka kwa miungu. Lakini ndugu zangu, mwishowe hata hivyo Mungu alikuja kuangamiza miungu yote ya Baali na manabii wake wote katika mlima Karmeli. Rejea katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi 40. Watu walipotubu, Eliya alisali kwa bidii kumwomba Mungu aondoe adhabu na mvua ikanyesha kubwa tena. Tunaposoma waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote ile sura ya 5 aya 18, tunaambiwa kwamba Eliya akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Pia katika somo la kwanza tunaona hata huyo mama wa Sarepta analindwa dhidi ya kifo cha njaa, yeye pamoja na mwanaye, kwa sababu alitoa sadaka yake kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya. Japo aliishi katika nchi ya wapagani, watu walioabudu miungu ya uongo, miungu ya Baali, alitoa sadaka ya kweli kwa kumwokoa mtumishi wa Mungu Na Mungu wa kweli akamfanyia muujiza mkubwa kwa wingi wa unga na mafuta hadi njaa ilipokwisha nchini. Wengi leo hii tunatoa sadaka zetu nyingi kwa miungu. Tunaweza kuitaja miungu ya mashamba, miungu ya biashara, miungu ya pombe, miungu ya michepuko, miungu ya maji marefu na kadhalika, na kumweka Mungu pembeni wakati wa sadaka za Jumapili, zaka, malimbuko, shukrani mazao na kadhalika. Leo ndugu zangu, tujiombee neema ya kurudi kwa Mungu wa kweli katika kumtolea sadaka. Ndugu zangu wapendwa, sifa ya pili ya sadaka ya kweli sio tu kumtolea Mungu halisi, bali pia ni lazima sadaka ya kweli iwe ya hiari, upendo, itolewe kwa ufahamu na utashi kamili, sio kwa ujinga, na itolewe kwa wema na utakatifu. Mwandishi wa waraka kwa Waebrania anasema kuwa Yesu alijitoa mwenyewe sadaka kwa hiari. Waebrania sura ya 9 aya 23 hadi 26. Ila mbuzi anapotolewa sadaka huwa ni hiari yake? Swali la kujiuliza, au anapokonywa uhai? Lakini Yesu alifanya kwa hiari bila kulazimishwa, na hivyo sadaka yake ilikubaliwa na Mungu na sisi tukapata wokovu. Ndugu zangu, tutoe sadaka kwa hiari na kwa moyo, Mungu atatubariki. Yesu alijitoa kwa upendo na ukarimu, ajikabidhi maisha yake mikononi mwa Mungu. Yesu hakuwa na fedha, hata hivyo alitoa vyote alivyo navyo, hata mwishowe aliutoa uhai wake. Katika Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 13 tunasoma, hakuna upendo mkuu kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu amesema. Marafiki wa Yesu ni Baba yake wa mbinguni, Roho Mtakatifu na sisi aliyotukomboa. Na hivyo sala yake ya sadaka ya Kalvari ina nguvu ya ajabu. Kila tunapokwenda kushiriki misa takatifu, Yesu anatoa sadaka ya uhai ili maombi yako na maombi yangu yajibiwe. Je, wewe huwa unatoa nini? Yesu alitoa sadaka kwa ufahamu wake na utashi wake kamili, sio kwa ujinga. Kila sadaka, ndugu zangu, ina kusudio. Sisi wa Kristo tunapaswa kunenea sadaka zetu kwa nia ya kuomba kitu chema, au kwa nia ya kumshukuru Mungu kwa zawadi za maisha, au kwa nia za kumwabudu na kumpa Mungu sifa, na kwa nia ya kumwomba Mungu toba. Tuangalie sana uzito wa yule tunayemuomba, uzito wa kile tunachoomba na uzito wa kile tunachotoa. Kwa uangalifu tufanye hivyo ili Mungu apokee mioyo yetu tunaposali. Yesu, ndugu zangu, alitoa sadaka ya wema na utakatifu. Alijitoa mwenyewe kwa wema na utakatifu wa hali ya juu. Nia yake ilikuwa wazi, kutimiza mpango na mapenzi ya Mungu na kusababisha wokovu wa watu. Ndugu zangu, wewe unapotoa sadaka unatoa kwa nia gani? Je, nia yako ni njema? Ni ya kitakatifu? Kuna mtu kaibiwa kuku wake, lakini yuko radhi kutoa sadaka ya mbuzi kanisani kwenye misa ili mwizi wake afe. Je, sadaka ya namna hiyo ina wema na utakatifu ndani yake? Je, nauliza, Mungu atapokea sadaka hiyo? Ataipokea nia namna hiyo? Mwisho, ndugu wapendwa, sadaka ya hiari, sadaka ya upendo isiyo na ujinga, sadaka ya wema na utakatifu haitoshi, bali sadaka inapaswa kuwa ya kweli bila unafiki. Sadaka za wanafiki ni mfano sadaka za watu waovu wasiotaka kubadilika. Mfano, mtu aliyegombana na ameweka kinyongo kwa jirani yake au ndugu yake kisichoisha. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 23 hadi 24, Yesu anatuambia, basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utoe sadaka yako. Pia tunaposoma barua ya Yohani, barua ya kwanza Yohani sura ya 4 aya 20 hadi 21, Yohani anasema mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda ambaye hamuoni, Mungu ambaye hamuoni. Basi hii ndiyo amri aliyotupa Kristo. Anayempenda Mungu anapaswa pia kumpenda ndugu yake. Sadaka za wanafiki ni mfano wa sadaka za wizi na utapeli. Itazifaidia kanisa, lakini mtoaji hapati chochote kutoka kwa Mungu. Mafarisei waliwadhulumu wajane na yatima. Inasemekana kisa na mkasa katika Injili hii ya leo, hadi Yesu anawatuhumu Mafarisei kwa kula nyumba za wajane, ni kwamba Mafarisei waliwakodisha wajane nyumba na kuwapa kodi kubwa, na hata waliposhindwa kulipa kodi, tunaambiwa waliuza baadhi ya mali za maskini wajane na wakajificha kwenye utakatifu wa sala na kuvaa makanzu marefu na kukaa mbele ili wasalimiwe na watu waonekane ni wa maana na hawana hatia. Yesu anawaita wanafiki. Sadaka za wanafiki hazikubaliki. Sadaka za wanafiki ni zile za maonyesho. Kama katika Injili ya leo, matajiri walitoa sadaka zao ili kujionyesha kwa watu. Ila Yesu alimsifia mama mjane aliyetolea sadaka yake ndogo, senti 2, aliitoa sirini na Mungu aliyeko sirini akambariki. Sadaka za wanafiki ni zile za shingo upande. Mtu anatoa kwa manunguniko. Watu wanaotoa namna hii hawamtolei Mungu. Ndugu zangu, watu wanaotoa kwa namna hii tulizozitaja hawamtolei Mungu, bali wanajitolea wao wenyewe. Na hiyo ina tofauti gani na kuabudu miungu? Ndugu zangu, nihitimishe kwa swali la tafakari. Je, mimi natoa sadaka ya kweli? Sadaka ya kweli inatolewa kwa Mungu na si kwa miungu. Sadaka ya kweli ni ya hiari, ya upendo, haina ujinga, ina nia thabiti, inatolewa kwa wema na utakatifu. Sadaka ya kweli haina unafiki. Na hivyo sadaka yangu itakuwa kama ya Eliya, kama ya Abeli, kama ya mama mjane wa Sarepta, kama ya mjane maskini katika Injili ya leo, na zaidi sana itakuwa kama Yesu mwenyewe. Sadaka safi isiyo na mawaa, sadaka inayompendeza Mungu. Na hivyo basi tutapata kibali na haki ya kuimba na mzaburi siku hii ya leo, Zaburi ya 88 aya 2, kwamba maombi yangu na yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako, e Bwana, na Mwenyezi Mungu ataitika.